Kwa majina ni Kennedy Songa Songa. Mimi niseme hapo kwa bunge la Jacaranda, Nuru ni kama kijana first born, lakini Okanga ako na shida vile amesema, na sisi tuko kwa Azimio. Mimi niliona comment, kuna mama sijui anaitwa Sheila Shiri sijui nani alisema Okanga pigie Raila kusaidie. Okanga usijali, yeye mwenyewe Mungu ndiye atamjibu. Ule vile umesema, nimesikia ndugu yetu pia anaitwa Gaucho anasema ati ni PR. Najua mimi ni mzazi, vile Okanga ni mzazi. Kupata mtoto sio kitu rahisi na kulea mtoto sio kitu rahisi. Na hata we mahali huko kuna mtu anatamani mtoto lakini bado hajapata. Okanga hawezi fanya vitu kama hiyo mbele ya watu. Okanga ni mtu ako na mkono, ako na kila kitu. Ikishindikana anaenda nyumbani analima. Ikishindikana anaenda kuja kwa jua kali. Ikishindikana anaweza kuuza dawa ya mende. Sasa utoe mtoto wapi? Enda kwa mtu ya kwanza kutoa mtoto, ati umesaona mulia gani anatoa mtoto yana sanya naye pesa. Hawezi fanya kitu kama hiyo. Na ni mtu anajua Mungu. Ukione tukiongea hapa kwa social media, hadi sisi hatujui Mungu. Tunajua Mungu na tunatambua. Natambua Mungu. Hiyo ndio the reason why hata vitu tunasema hapa, Mungu ndiye anatupea experience ya kuongea. Kama unataka kusaidia Okanga, Okanga amesema namba yake. Saidia Okanga, simama na yeye. Biblia inasema tu vizuri. Omba na utafanya nini utapewa. Knock na utafanya nini? Utafunguliwa. Okanga ameknock mlango ya watu wa Azimio, wa mlango wa watu wa UDA, wa Mkenya, ukwe jamani, ukwe uko wapi? Kama unajua we ni fan wake, unajua unatamani kusaidia Okanga, saidia Okanga sahihi. Yeye pia one day, one time, mimi sijui. Kesho yeye mwenyewe Mungu ndiye alimpangia. Sometime kesho atakuwa MP. Nitaingia kwa mlango yake nasema sawa, Okanga nisaidie. Nilisimama na yeye. Mimi naweza kaa tu na yeye hivi na kuna kitu nimempea, lakini nampea the word of encouragement. Okanga usijali, Mungu atakusaidia. Mungu atakupigania. Hata sometime the following day ukirudi hapo, utarudi na mtoto, utaona mtoto, utashukuru tu Mungu. Sometime unaweza kuongea hivi, useme hata Okanga simame na mzigo yake. Na hujui huyo mtoto wa Okanga ni rais wa kesho. Hujui yeye ndiye atakuwa kama Ogolla. Hujui yeye ndiye atakuwa minister for sports. Sababu gani ulisaidia mtoto wa Okanga? Okanga, Mungu atakusaidia na tutasimama na wewe, usijali. Mungu anajua. Wengine wanaongea mbaya, wanachukua advantage. Mr. Gaucho, wewe ni rafiki yangu. Nasema hivi, ulimi ni kitu mbaya sana. Nataka kumwambia tena Gaucho, unaona ugonjwa ni tamu kama iko kwa jirani, ni tamu kama iko kwa mtu. Ile siku itaingia kwako, Gaucho, hutapata nafasi ya kuongea. Sijawahi ongea na wewe hivi. Hautapata nafasi ya kuingia kwa TikTok live. Hautapata hata nafasi ya kuoga. Hata nguo huwezi change. Unaongea tu hivi, mtu hajawahi poteza mtu. Mtu hajawahi enda Kenyatta kuona hata mtu. Lazima tukae na akili. Mtu kama amegonjeka, kusema tu kweli, mambo ya kidney ni mbaya sana. Beta utakuwa na malaria, lakini si kitu yanagonga moyo. Kidney unajua inaenda na kansa. Na ukisikia mtu analia, mtu Okanga analia, wacha kuongea mbaya. Gaucho ni mtu memba la bunge. Yeye ndiye mtu ya kwanza angepanga sasa pigia Okanga. Angesenda huko Kenyatta mwambie Okanga ni hivi na hivi. Sio kuingia kwa TikTok. TikTok live iliachiwa na wake. Sisi ni watu wa kutafuta. Asante.